Bwana ni wewe uliye mfalme, maana utukufu na heshima. Bwana ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa wewe. Bwana ni wewe wa kuabudiwa, utukufu na heshima wewe, sina wewe, wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa wewe, wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe mfalme wa kuabudiwa, vina wewe Bwana, wewe utukufu na heshima, wewe Bwana ni wewe, utukufu na heshima ni zako Bwana, ni zako Bwana, utukufu na heshima vina wewe Bwana wa kuabudiwa, kweli ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Alfa na Omega, utukufu na heshima Bwana ni wewe, wewe ni wewe, wewe ni wewe uliye mfalme peke yako, utukufu na heshima Bwana ni wewe, utukufu na heshima ni wewe wa kuabudiwa, vina wewe
Mungu mtakatifu,
ni wewe
Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe.
utukufu.
Baba mwaminifu sana, Mungu mwema, Mungu unayeshughulika na mambo yetu, Mungu unayetuwazia mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu zijazo. Tumekuja tena siku ya leo nyumbani mwako. Haja ya mioyo yetu tukutane na wewe, tuseme na wewe, na wewe useme na sisi. Yaweke mawazo yako wazi kwetu, mioyo yetu iweze kupokea. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta nyumbani mwako leo, kwa sababu ulimuumba kwa utukufu wako ili kuzitangaza fadhili zako. Ni wewe uliyesema, njoni ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Sema mzigo wako ni mwepesi na nira yako ni laini. Tumekuja tena kutafuta uso wako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu, yeye ndiye mkuu wa ibada yetu, aweze kutuhudumia sawasawa na anavyoijua nafsi ya kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako. Unastahili sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya uwepo wako ambao upo katikati yetu. Sante kwa upendeleo uliotupendelea tena kuzihudhurisha nguvu zako katikati yetu ili kujifunua mbele zetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ninaomba na kuamini. Kanisa la Mungu na tuseme amen. Sema amen. Mungu akubariki sana. Mungu abariki praise and worship. Asante kwa huduma nzuri. Mnaweza kuzima vitu, vyombo vingine ambavyo sio lazima. Tunaendelea na ule ujumbe wetu mzuri sana, namna ya kuangusha ngome za kiroho zinazokuzuia kupata mpenyo, sehemu ya pili. Na leo tutakuwa tunaangalia namna ulimwengu wa kiroho unavyojenga ngome zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimesema mwanadamu wiki iliyopita, mwanadamu ni kiumbe pekee aliyependelewa na Mungu na kupewa fursa nyingi zinazomwezesha au kwa kusudi la kumwezesha kumiliki na kutawala sawasawa na wazo la Mungu alilomwazia mwanadamu kabla hajamuumba. Alisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakamiliki na kutawala na kutiisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunga Zaburi, ile Zaburi ya 8 tuliangalia Jumapili, anasema hivi: mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mwanadamu ni kitu gani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kidogo, sawa sawa na Mungu. Yaani umepunguza tu mambo machache. Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Alafu anaendelea pale chini, anasema hivi, umemtawaza juu juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya. Hii ina maana kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi na vyote vilivyoumbwa mbinguni na duniani, na Biblia inasema wazi kwamba mbingu za mbingu ni mali ya Bwana, lakini dunia Mungu amewapa wanadamu. Kwa lugha rahisi, mwanadamu ni kiumbe pekee aliyepewa fursa nyingi katikati ya uumbaji ili kumiliki na kutawala. Na kwa picha hii, Shetani alipogundua vitu vyote vimetiwa chini ya miguu ya mwanadamu, alitengeneza mkakati. Mkakati wa kwanza ulikuwa ni kuhakikisha anawatoa Adam na Eva kwenye bustani ya Eden, kwenye miliki ya kwanza ambayo Mungu alikuwa amewakabidhi wale na kunywa na kuitunza bustani. Alihakikisha anawatoa kwenye ule umiliki Kawatenga na uso wa Mungu. Sasa Yesu anapokuja duniani anakuja kurudisha ule mpango wa Mungu aliokusudia Mungu wakati anamuumba mwanadamu. Lakini Yesu anakuja anakuta tayari baada ya Ibilisi kuchukua nafasi ya kumiliki na kutawala. Biblia inasema wazi wazi, Yesu alipokuja, Shetani alikuwa na ujasiri wa kumwambia, sikia, ikiwa ni mwana wa Mungu basi amuru mawe haya yawe mkate. Si una njaa? Hakuishia hapo, akasema sikia, akampandisha na kumwonyesha miliki yote ya dunia, akasema miliki yote hii iko chini ya mamlaka yangu, na mimi huwa ninaamua ninayetaka kumpa nampa, sujudu tu nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile Luka sura ya 4 kama msomaji wa Biblia. Haleluya. Na Yesu anapokuja sasa kutaka kurudisha ile mamlaka ya mwanadamu, alikuta tayari shetani kesha tengeneza mikakati ya kumweka mwanadamu kwenye ngome. Kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yetu, swali linakuja, viko wapi? Mbona kuna watu hata leo wamekuja na nauli ya kuungaunga, na hata sasa kuna wengine wamekuja ibadani lakini hawana hata sadaka. Piga mahesabu, nikitoa sadaka sirudi nyumbani, maana ndio hii toka daladala ya kwanza ya pili itakuwa inanifikisha nyumbani, na huko nyumbani ninakokwenda sijui, nitapitia kwa Mahamudu nikachukue dagaa za mkopo za shilingi 500 na kipimo kimoja cha mafuta. Amen. Alafu nitapitia kwa Ashura nikope pilipili na fungu moja la nyanya. Unajiuliza, hii kuvitia vitu vyote chini ya miguu yetu imeenda wapi? Ni kwa sababu kuna ngome. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngome. Na nilisema ngome kusudi lake ni kuwafungia walioko ndani wasitoke na walioko nje wasiingie. Kama hao watakaoingia wataathiri mfumo wa ufalme na mamlaka iliyoshikilia walioko ndani. Sasa hiyo nilizungumza Jumapili, najaribu tu kuzibusti fahamu zetu ili turudi sasa kwenye mtiririko. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kushtua tu, kukurudisha kwenye kumbukumbu ili tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ngome kusudi lake ni kujilinda na mashambulizi ya adui. Kama ndugu yako yuko kwenye ngome na unataka atoke kwenye maisha fulani ili aingie kwenye maisha ya ambayo yako kwenye mpango wa Mungu, shetani anachokifanya anamweka kwenye ngome ili wewe usiweze kumtoa hapo, kwa sababu wewe ni adui tayari. Hivi unajua hapa Rafael anavyoongea ni adui wa hiyo aliyekuweka kwenye hiyo ngome, unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri tunapofundisha hivi hata hautuombei, unafikiri tu ni furaha tu. Sikiliza, kuna vita kali sana. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo usiku na mchana Ibilisi anatafuta moyo wa mtu kama mimi aupate, na njia zote za kila mikakati ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa unajua moja ya maadui ni kama sisi. Ukizungumza habari ya ngome unaanza kugusa ufalme wa Ibilisi ili kuwatoa walioko ndani wamekamatwa, wameshikiliwa. Kwa ngome inazuia watu kama kina Rafael asikufikie kukutoa mahali fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako hapa? Asante sana. Ukija kusinzia hapa na kuchati, wewe uko kwenye ngome. Maana kuna watu hawazimi simu wakiwa ibadani, wanasubiri message. Hivi ukiambiwa ghafla yule uliyemwacha nyumbani ametumbukia kwenye shimo la choo, unafanyaje? Unaendelea na ibada? Zima simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ngome kazi yake ni kuzuia kupanuka kwa kile ambacho mwanadamu anakifanya, kwa sababu anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yako. Hapa anatengeneza fursa ya kila kitu kuongezeka. Hebu ngoja niwaambie, niwakumbushe, nasikia andiko linakuja moyoni mwangu. Angalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Kuna kitu nataka tuone pale. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Tuanze mstari ule wa 10. Anasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hebu tuendelee. Anasema jihadhari. Umesikia? Hii ni fursa. Sikiliza, baada ya kumiliki, baada ya kukaa kwenye nchi na kuzaliwa kwenye nchi, kwenye taifa kama ambavyo sisi tunaitwa Watanzania, kuna mambo, kuna fursa, kuna haki za kumiliki na kutawala. Biblia inasema hivi, jihadhari sasa usije ukamsahau Bwana. Hebu tuende turudi pale kwenye mstari wa 9 mpaka wa 10. Nikuonyeshe kitu hapo. Rudi mstari ule wa 8. Rudi mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako, sikiliza vizuri hapa, yu akuingiza katika nchi nzuri. Kwani nchi yetu ni mbaya jamani? Eh? Kama mtasema mbaya, tukutafutie lori likupeleke ambako unaona kuzuri. Anasema hivi, yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Nchi yetu ni nzuri, ina sehemu nyingine huhitaji kuchemsha maji. Maji yanatoka chini yakiwa yamefanya nini? Yamechemshwa. Wewe kazi yako ni kuoga au kuchota kwenda kunywa. Ni nzuri. Sasa sikiliza anachokisema. Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Hivi vitu vyote viko hapa kwetu. Zabibu zipo, kuna mahali zinalimwa, na wewe unakujua. Haleluya. Nchi utakayokula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije kumsahau Bwana Mungu wako kwa kutokushika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Anasema mstari unaofuata, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Hatutaki kuwa na njaa. Sawa? Kama leo ulikuwa unakombeleza vidagaa alafu havitoshi kwenye ile familia, hilo ni ajali. Sawa eh? Tulitakiwa leo asubuhi tukitoka kule kwetu, yani kila mmoja kutoka kule nyumbani kwake, watoto wamekula mikate imesazwa, unawakatia na kuku nao wale. Ndio inatakiwa wote kabisa hapa. Sasa kama haipo hiyo, ni ngome, ni tatizo. Hujaelewa ninachozungumza? Nataka nikuweke sawa, tuendelee namna gani ngome zinajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema angalia utakapokuwa umekula. Isaya nabii atoa unabii akisema mtakula na kushiba na kuvaa nguo za nini? Za fahari. Anasema na kujenga nyumba nzuri. Kwa kama tumepanga, wapendwa, kama tumepanga ni nini? Na kukaa ndani yake. Hapa anasema hivi, makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, sawa, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Hazungumzi kausha damu hapa, sawa? Anasema fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hapo usimsahau. Sasa shida ya Mungu hapa kwamba vitu ametupa, kila kitu amekiweka chini ya miguu yetu. Tatizo ni kwamba hofu yake ni hii. Hofu sio wewe kuwa na vitu, hofu sio wewe kuwa tajiri, hofu ni hii, utamkumbuka. Sasa kuhofia kuwa na hivi vitu ni tatizo tu, ni ngome tu, lakini Mungu hana hofu na hiyo. Amekutawaza, ametutawaza, ametumilikisha vitu vyote, ameviweka chini ya miguu yetu, ila vitakapoongezeka, anasema hapo jihadhari moyo wako usije ukamsahau Bwana. Hebu tumalizie ile mstari mzuri na upenda. Hapo moyo wako usiinuke. Rudi ule mstari. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Endelea. Anasema mstari unaofuata, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Shida hapa iko wapi? Hapa anazungumza hivi, kweli unaweza kupita kwenye dhiki, unaweza kupita kwenye taabu, unaweza kupita kwenye kupungukiwa na kutokuwa na vitu, lakini mawazo ya Mungu ni kukuingiza kwenye nchi ya baraka, kukuingiza kwenye msimu wa baraka. Nilisema Jumapili, hatukuumbiwa msimu wa kulia tu na kujuta. Tunaanza na msimu wa kulia na kujuta, lakini mwisho wake tunaingia kwenye msimu wa faraja, kula, kunywa na kufurahi. Anawaambia alikuongoza katika jangwa, maana yake alikupitisha kwenye dhiki. Hatuishi kwenye dhiki mpaka tunazikwa, no, sio mpango wa Mungu. Tunaishi kwenye dhiki kama msimu, kama kutengeneza historia. Baada ya hapo tunavuka kwenye msimu wa kuomba chakula, tunaingia kwenye msimu wa kula na kusaza. Sasa sikiliza, kama hiyo inakuwa ngumu kwenye maisha ya mwanadamu yoyote anayeishi hapa duniani, hiyo ni ngome, hiyo ni ngome, hiyo ni ishara kwamba yuko kwenye nini? Kwenye ngome. Kwa sababu walioko kwenye ngome vitu huwa haviwezi kuongezeka, vitu huwa vinapungua. Walioko kwenye ngome huwa hawafanikiwi mafanikio endelevu, huwa watafanikiwa mafanikio ya msimu, halafu mwisho wao huwa wanafilisika. Lakini Mithali sura ya 8 anasema hivi, utajiri unaotokana na kumcha Mungu ni utajiri unaodumu. Ni utajiri ambao wa kuachia vijukuu, ni urithi wa wajukuu, sio wa watoto, wa wajukuu, kwa sababu wao watoto utawafanikisha, utawapa njia za kufanikiwa, watafanikiwa, watakuacha na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sisi tunarithisha wana wa wana wetu, wa watoto wetu, haturithishi watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurithisha watoto ni umaskini. Maana yake umeishi wewe, umekufa, ukaacha mbuzi wawili wa kufunga kwenye mti.
Unaondoka, unaacha kideri kimemaliza kuku, umeacha kuku watano kwenye banda. Lakini mali mengi wanarithi wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Biblia inasema hivyo? Hawa watoto wanakuwa wamevuka, kila mtu yuko nyumbani kwake anajitegemea na miradi yake na shughuli zake huko. Wengine wala hawapo hapo nchini, wako sehemu zingine, wako huko. Ila wajukuu wanakuja kukaa na babu na bibi, wanashika mkongojo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwatoa nje na kuwaingiza ndani sio kazi ya watoto. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mashaka anasema hivi, twende mstari unaofuata. Anasema hivi, anasema aliyekulisha jangwani kwa maana usiyoijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Naona anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Mstari unaofuata anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kupata utajiri hakutokani na nguvu za mwili. Kupata utajiri ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Anasema ni mfumo aliouweka Mungu ili kuimarisha agano kati ya mwanadamu na Mungu Mwenyezi. Mbona nimeshikwa hapa? Hebu tuangalie ngome zinajengwaje. Haleluya. Ngome zinajengwa. Leo nataka nizungumze namna ulimwengu wa roho unavyojenga ngome. Tulitoka kwenye andiko lile la Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Lakini sasa nataka leo tuangalie namna ulimwengu wa kiroho unavyojenga ngome zake. Kama unavyoitwa ulimwengu wa kiroho, hivyo hivyo na ujenzi wa ngome zake unatofautiana sana na ujenzi wa ngome zetu tunazozijenga kwa mawe, nondo, simenti, mchanga, matofali. Iko tofauti kabisa. Kwa sababu hizi ni ngome katika ulimwengu wa roho. Ni ngome ambazo kwa macho ya nyama hazionekani. Lakini mtu kafungwa na kafungiwa mle ndani. Lakini ukimwangalia anatembea na mikono yake, naenda Kariakoo, anarudi, anaenda, lakini yuko kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome maana yake nini? Ni kifungo kinachozuia kuongezeka na kustawi na kupanuka. Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu akampa fursa ya ongezeko kwenye vitu anavyovifanya. Alimuumbia ustawi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ngome zake hazijengwi kama zile tunazozijenga sisi. Ngome za kiroho hujengwa kupitia mambo mawili makubwa. Yako mengi, lakini mambo mawili makubwa. Haya mambo mawili yanabeba mambo mengi sana. Ngome za kiroho zinajengwa kwa maneno na kwa matendo. Zinajengwa kwa maneno na kwa matendo. Sio nondo, tofali, mawe na zege, hapana. Zinajengwa kwa maneno na matendo. Yako matendo ambayo mwanadamu akifanya yanamuingiza kwenye ngome, na yako maneno ambayo mwanadamu akitamkiwa au akatamka mwenyewe yanamuingiza kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya mambo mawili, maneno Na matendo huwa yanampa nafasi Ibilisi ya kumuunganisha mtu na miungu au na mapepo. Kwa sababu unakumbuka Jumapili nilisema kila ngome ina walinzi. Ngome za kiroho zina walinzi, mapepo na miungu. Nikisema miungu, mizimu na maroho mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maneno ambayo mwanadamu anaweza akatamka au akatamkiwa na mwanadamu mwenzake. Hayo maneno yakaruhusu pepo wakaja kuzingira maisha yake au miungu wakaja kuzingira maisha yake. Na yapo matendo ambayo anaweza mtu akafanya alafu akafungua mlango akaingia kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kwa mfano ya matendo, tutoe mfano mmoja, matendo. Kwa mfano wewe umepita kwenye dhiki fulani. Unapopita kwenye dhiki hiyo, dhiki hiyo inakupelekea unaenda kwa mganga. Alafu unapoenda kwa mganga anakuambia lete nywele zako, lete na kucha, niachie na nguo. Halafu unajua hiyo nguo unaenda kuipeleka labda kaburi, wanaenda kuizika. Wamezika maisha yako, au mwenyewe unaenda kuzikwa. Kuna watu wamezikwa wako hapa, walienda kuzikwa makaburini ya kiuganga. Umezika maisha yako, unakaa kwenye ngome kwa sababu umejisacrifice mwenyewe, umejitoa sadaka. Na ukishajitoa sadaka, wewe ni haki ya madhabahu iliyokupokea wewe kama sadaka. Pote mbali, hata kama mnakasirika, naona kuna watu wanakunja uso. Kwani mimi nilikupeleka? Mimi nakusaidia utoke. Unakunja uso, mbona hukukunja uso siku ile unaingia kwenye gereza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kwa hiyo unakuwa umejitoa, umejidhabihu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwani Warumi sura ya 12 anasemaje? Itoweni miili yenu kuwa nini? Kuwa dhabihu, si ndio? Na shetani naye anataka mwili kuwa nini? Kuwa dhabihu, yani kuwa sadaka. Kama vile ambavyo Mungu anasema mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya kwake, nyumba ya kukaa Roho Mtakatifu. Ulimwengu wa giza nao mapepo naye anasema yanataka mwili wa mwanadamu kuwa nini? Kuwa nyumba yao. Sasa sikiliza, matendo ya kwa Mungu yanatofautiana na kwa matendo ya Ibilisi kule kwenye ufalme wa giza yanatofautiana, lakini ngome ni moja. Unaweza kuwa umejiunganisha na ngome ya Mungu. Tulikuwa tunaimba Bwana ni ngome yangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Niko kwenye ngome. Na juzi tumefundisha sura ya 9 ya Zaburi 9:9. Ngome. Mungu naye huwa anawatengenezea watu wake nini? Ngome. Kuna matendo ambayo ukiyaishi katika Mungu yanakujengea ngome. Ibilisi atatafuta kila namna hakupati. Kamuulize Ayubu. Shetani alikuwa anazunguka zunguka huku na huku, lakini hapati nafasi. Yuko kwenye ngome. Anasema wewe Mungu unafikiri huyu vitu vyake vimeongezeka bure? Ni kwa sababu umemzingira na wigo wako, mali yake imeongezeka. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye ngome ya Mungu. Kuna matendo alikuwa anayatenda Ayubu kwa Mungu, na kuna matendo ambayo ukiyatenda kwa shetani unaingia kwenye ngome ya nani? Kwenye ngome. Au wazazi wako walikufanyia, walikuingiza kwenye ngome. Lakini pia kuna maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Sikiliza vizuri hapa. Ngome za kiroho pamoja na kwamba zinajengwa kwa namna ya kiroho, lakini hazionekani kwa macho ya nyama. Lakini unaweza kugundua kuwa umo ndani ya ngome kupitia matukio au athari ambazo zitakuwa zimeambatana na maisha yako. Unaweza usione kwa macho ya nyama, lakini utagundua kama mimi niko kwenye ngome kutokana na matukio yatakayokuwa yanakutokea. Unataka kupanuka kufanya jambo fulani, unashangaa unarudi pale pale. Unapotaka sasa kuinuka uende kwenye level nyingine kutoka level, unashangaa unashushwa chini au unabaki pale pale. Au unapitia kwenye teso fulani la maumivu fulani, wenzako wanamtafuta Mungu pamoja na wewe, wanavuka, wewe unabaki pale pale. Uko vile vile, uko kwenye ngome. Wenzako wamesoma wakapata kazi, mlisoma pamoja, wewe ulikuwa unafanya vizuri, tena una vyeti vizuri kuliko wenzako. Mtu una degree zako, masters, mtu wa diploma yeye anapata kazi, alafu unamwambia wewe bwana, hatuwezi kukulipa mshahara wako, utakuwa hatuuwezi, lakini tunakuhitaji kwa ila hatuwezi kukulipa. Na jamani, mimi mshahara wa kawaida, hapana, hapana, kwa kweli tutakuwa kama tunakudhalilisha, wewe nenda tu. Ngome. Uko kwenye ngome. Huwezi kuona kwa macho ya nyama, lakini yale matukio na zile athari utagundua tu kwamba ninavyovipitia sio vitu vya kawaida. Jitihada zangu, bidii zangu, ufahamu wangu, ujuzi wangu nilio nao na kujitoa kwangu, level ya maisha ninayoyaishi hayalingani na vile ninavyovifanya. Muda ninaotumia na nguvu ninazozitumia hazilingani na level ya maisha na vitu ambavyo mimi viko kwenye mikono yangu. Je, upo kwenye ngome? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome maandiko tuangalie jambo moja hapa kwenye Samueli ya pili sura ya 6 mstari ule wa tuanzie wa 14 mpaka ule wa 17. Tutaruka tuangalia mstari wa 20 mpaka 23 kwa sababu ya muda wetu. Maandiko yanasema hivi: Daudi wakati analirudisha sanduku la Bwana mahali pake alipopatengeneza kwa ajili ya kuliweka, alicheza. Biblia inasema Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani, kuhani wa Bwana huyu. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Alifanyaje? Hilo ni tendo. Tendo. Akamdharau. Unaona mtu anafanya vitu vya Mungu, wewe unamkejeli, unamdharau. Unatengeneza ngome kwenye maisha yako, ngome. Na hiyo ngome ni ngumu sana kuigundua kwamba hiki ndicho kinachotesa maisha yangu. Ni ngumu sana. Mpaka upate watumishi wa Mungu wenye hekima na ufahamu, wapekue na kupeleleza nini kimekushika. Na hiyo inahitaji watu ambao wanaweza kutoa muda wao kwa ajili ya watu wengine. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake, na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Sikia maneno yake. Yaani leo ulijisahau sana, ulikuwa mtukufu kiasi gani? Anasema huyu mfalme akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, eti anaona uwivu wakati mtu wa Mungu anacheza, yeye anaona eti ameonyesha kifua watu. Akijifunua mwili wake mbele za vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli, yani watu wasiokuwa na ufahamu, watu wa ovyo ovyo, watu wasio na heshima ambao hawana vyeo kama wewe, ndio wanafanyaga hivi. Wewe cheo mfalme unacheza cheza kifua nje, kwa kama watu ambao wenye ufahamu mdogo. Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri, ngoja tumalizie. Anasema umekuwa kama mmoja wapo baradhuli ajifunua mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Yaani wewe mfalme huna aibu, unacheza mbele za Bwana. Daudi ule mstari akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Yaani huo ufalme huo nao uona, mimi najua ulikotoka, na huyo aliyenipa huyo ufalme ndio nilikuwa namfanyia nini? Namchezea. Sio kwamba nilikuwa mpumbavu, hapana. Ninajua nilikotoka na ninamjua aliyenifikisha hapa. Sikuwa nachezea wale watu, nilikuwa namchezea huyo. Shangilie Bwana Yesu kama na mawazo ya namna hiyo. Sikia. Sione tunapiga manyanga hivi ukafikiri tunabeba tunguli. Hatuna tunguli, tunajua tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi awepo nani, awe nani, yuko nani, hizi nazishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua nilikotoka, na hiyo hasiwezi kuyumba kwa chochote, kwa mazingira yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hakuyumba kwa hilo, ingawa haya maneno yalikuwa ni makali sana, na angeweza kumjibu yule mwanamke mke wake maneno makali sana, na alikuwa na uwezo huo. Sikiliza nikwambie, hakuwa dhaifu. Daudi aliua Goliati ambaye baba yake Mikali alikuwa anamkimbia. Kwa hiyo hakuwa mtu dhaifu, lakini alikuwa anajua nafasi yake katika Mungu, na alikuwa anajua kinachotafutwa kupitia mke wake. Na inaweza kuwa hivyo hivyo kupitia mume. Bwana Yesu asifiwe. Inahitajika tu ufahamu. Sasa sikiliza. Anasema hivi, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Yaani hayo ni mawazo yako tu, lakini sidhani kama mmoja wa wale tulikuwa tunacheza wote mbele za Mungu ana mawazo kama ya kwako. Anamjibu. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Kwa tendo lile alikufa bila kuzaa, alibaki kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, hilo lilikuwa ni tendo ambalo liliambatana na maneno pia aliyokuwa anayasema yule mama, lakini mweka kwenye ngome. Ngome za kiroho zinaweza kumwekea mtu mipaka, na zikishaweka mipaka huyo mtu hawezi kuvuka. Zinaweza kumwekea mtu mipaka asivuke kwenye maisha yake yote. Wakati mwingine pia hata kupunguza miaka yake ya kuishi. Na kama sio yeye basi zinaweza kupunguza ufanisi wa mafanikio kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaweza kufanya siku kuwa chache au kuathiri vile ambavyo anavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, ngoja nikuonyeshe mpaka mmoja hivi. Na huu mpaka tunaoona kwenye Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 Ulikuwa umetokana na Musa. Alifanya tendo ambalo lilimkasirisha Mungu. Aliambiwa mahali ambapo hakuna maji, auambie mwamba utoe maji. Yeye akaufanya nini? Nyinyi wasome wa Biblia. Akaupiga. Kaambiwa kauambie mwamba utoe maji. Na unajua kwenye Biblia mwamba ni nani? Mwamba ni nani? Au wewe hukuimba zile nyimbo? Mwamba ni Yesu. Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu. Mwamba ni Yesu. Sasa aliambiwa kwamba uambie mwamba, maana yake mwambie Yesu atoe nini? Maji. Yeye anampiga Yesu atoe maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia sasa inasema hivi, kwa tendo hilo Bwana alinikasirikia kwa ajili yenu, akaapa ya kwamba sitavuka Yordan, ya kwamba sitaingia nchi ile njema awapayo Bwana Mungu wenu iwe urithi. Sasa unaona yeye ametoka kule Midian, amekwenda kuwatoa Israeli, miujiza mingi, bahari ya Shamu imefunguka, mapigo 10 kwa Farao, Farao kasalenda, amewaachia watoke kwenye mikono yake. Sasa sikiliza nikwambie, amekwenda amepigana na nyoka za moto, amekwenda, amekwenda, amefika kwenye mipaka ya ule mji, ya ile nchi. Anaambia wewe hutafanya nini? Hutavuka. Hutavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nyinyi mtakwenda, lakini mimi nimekataliwa, siwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Baba kanizuia, siwezi kuvuka. Asema lakini mimi nitakufa katika nchi hii, sina ruhusa kuvuka Yordani, bali ninyi mtavuka na kuimiliki nchi ile njema. Mstari unaoendelea anasema, aliendelea kuzungumza. Umeishia mstari wa 23, anasema hivi. Soma ule mstari wa 23. Anasema lakini mimi nitakufa. Yaani anasema kwamba mimi nimeambiwa sivuki, nitafia hapa. Nyinyi wenzangu mtakwenda. Sasa hebu ona, amewatoa wenzake kwa ahadi ambayo imesubiriwa miaka 440 za njiani. Wenzake wanaingia, yeye anaambia wewe hutafanya nini? Hutaingia. Ngome za kiroho zinaweza kumwekea mtu mipaka. Kwa hiyo usifikiri unaweza ukaachiwa kirahisi. Labda turudi nyuma kidogo kwenye sura ile ya 3, kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye sura ile ya 3 mstari wa 23 mpaka 28. Pale amezungumza vitu vingi sana. Anasema hivi, lile tendo halikuwa rahisi sana kwa Musa. Sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi, nikamnyenyekea Bwana wakati huo, nikamwambia, Ee Bwana Mungu, umeanza kumuonyesha mtumishi wako ukubwa wako na mkono wako wa nguvu. Kwani kuna Mungu gani mbinguni au duniani awezaye kufanya mfano wa kazi zako na mfano wa matendo yako yenye nguvu? Nami nakuomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Yordani, mlima ule mzuri na Lebanoni, na kuomba. Lakini Bwana alikuwa amenikasirikia kwa ajili yenu, asinisikilize. Bwana akaniambia, na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili. Umesikia? Alimwambiaje? Nyamaza, usiendelee kuniomba hilo ombi, huwezi kuvuka. Kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana huvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Joshua, mtie moyo mkuu, mtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye.
lakini sio wewe, huvuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Tendo unaweza ukafanya likakuingiza kwenye ngome na usivuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 109, some mstari wa 6 mpaka 12. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine pale. Najaribu kukuonyesha jinsi unaweza kugundua ngome zilizoshikilia maisha yako. Uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Halafu anasema kutanga na watange wanawe, na kuomba watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Mstari wa mwisho anasema asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima yake. Sasa unaona hapa anasema huyu mtu vitu vyake vitekwe, vitu vyake vichukuliwe. Amefanya kazi kwa bidii, amejitaabisha kwa muda mrefu. Anasema hakuna kuongezeka wala asiishi. Unaona maana yake siku zake zipunguzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome zinaweza kuweka mipaka kuzuia kuongezeka kwa vitu, kustawi, kupanuka, kuongezeka, lakini pia hata kupunguza uzao. Kuna watu familia zao huwa haziongezeki. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Ukiwa kwenye ngome au familia ambayo iko kwenye ngome, watu huwa waongezeki. Kila kunapokucha wanapungua, wanapungua. Unashangaa familia ile alikuwa na watoto watano wa kiume, unashangaa, au wako sita, unashangaa yule anazaa katoto kamoja, yule katoto kamoja, yule kule katoto kamoja, yule kule katoto kamoja. Kwa hiyo wanakuwa 10. Alafu sasa unakuta kale katoto ka nyumba ile kingine kenye kabisa, kingine hakazai kabisa. Na kama katazaa basi utakuwa wanazaa wanakufa, hawaongezeki. Unaanza kushangaa ule ukoo unaisha. Na ndio utakuta familia zingine nasema sisi hatuna baba mkubwa wala mdogo, ila tuna shangazi. Shangazi akizaa watoto sio wa ule ukoo, ni wa ukoo mwingine. Umewahi kuiona hiyo kitu? Wangapi ninachozungumza nakielewa nazungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona familia hizo zinakuwa zimepungua, na unashangaa unaweza kukuta wanazaa watoto wa kike watupu. Kinacholengwa ni nini? Kinacholengwa ni ile familia isifanye nini? Isikue, kwa sababu watoto wa kike watakapozaa watoto hawataitwa kwa jina lile la kule, watazaa koo zingine na wakati mwingine makabila mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa kike wa kabila A hawezi kuzaa watoto wa kabila A, atazaa watoto wa kabila B, ambao ni kabila lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama basi wataoana watu wa kabila moja, watakapozaa watoto, watoto wale hawatakuwa wa kabila la mke. Hello? Watakuwa si watoto, no, hawatakuwa watoto wa ukoo wa mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa unajua kwa Ibrahimu kuna Sara, hawasemi Mungu wa nani? Mungu wa Sara. Kwa Isaka kuna Rebeka, hawasemi Mungu wa nani? Wa Rebeka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yakobo kuna Raheli na Lea, lakini wanasema ni Mungu wa nani? Wa Yakobo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mnanielewa ninachozungumza? Sikiliza vizuri hapa. Ngoja niseme tu kwa sababu tunazungumza. Ibrahimu alitoka Uru wa Wakalidayo. Na ule Uru wa Wakalidayo walikuwa wanaabudu miungu. Kina Tera wale walikuwa wanaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Ibrahimu anatoka kule Ukalidayo, Biblia inasema toka wewe katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako, katika jamaa zako, anasema nitalikuza jina lako na wewe utakuwa baraka. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani. Akatoka katikati ya miungu. Ametoka kwenye ngome ya miungu ya Ukalidayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize, sitachukua muda mrefu kwa sababu nitamaliza sasa hivi. Kinielewa vizuri, Jumapili tutamaliza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema yeye alihama akahama na Rutu. Sasa Rutu alikuwa ni mtoto wa mdogo wake Ibrahim. Alikuwa amefia kule Kalidayo. Sikiliza, akamchukua Sara mke wake. Sasa amesema hivi, mataifa watabarikiwa kupitia wewe, na katika wewe watatokea makabila na mataifa watatoka kwako. Sasa sikiliza nikwambie, ametoka katika mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna ngome za ile miungu zasema umetukimbia wewe, lakini hautafanya nini? Hautazaa. Sema wewe ni baba wa mataifa, hautafanya nini? Hautazaa. Matokeo, Sara hakuzaa, akazaa mtoto tu mmoja, lakini ilikuwa ni shida. Mkono wa Mungu kapitisha mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye ulimwengu wa miungu ilikuwa kwamba ahadi zile ya kwamba yatakuwa baba wa mataifa wameikamata, hazai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kumzaa Isaka ambaye ndio mwana wa ahadi. Isaka anamuoa Rebeka, hazai. Unakielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake hao kuna limitation kwamba hii familia isifanye nini? Isiongezeke, kwa sababu ikiongezeka hapa kuna tatizo hapa. Miungu inasema hakuna kuongezeka hapa, kwa sababu wamekimbia, wamehama. Lakini sikiliza, wamehama katika mwili, kwenye ulimwengu wa roho ile miungu, zile roho zinafanya nini? Zinafuatilia maisha yao, zinafuatilia zile ahadi. Kwenye ulimwengu wa mwili wamehama, lakini kwenye ulimwengu wa roho kina Ibrahimu wako kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, Isaka, Biblia inasema akamuombea mke wake akapata ujauzito, akazaa watoto wawili, Esau na nani? Na Yakobo. Hakuzaa tena. Nani ananiambia tena Rebeka alizaa? Hakuzaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Sasa unajua kamezaliwa ka Yakobo haka na kenyendo, ahadi ya Mungu sasa iko kwa nani? Kwa Yakobo. Ibrahimu awe baba wa mataifa. Ahadi imebebwa sasa na Yakobo. Yakobo amekwenda kwa Labani, anamchagua mke wake Raheli, ambayo ndio mke wake mlengwa. Matokeo Raheli hafanyi nini? Hazai. Wangapi mnanielewa ninachozungumza? Sikiliza vizuri. Sasa sikiliza, kama unalishughulikia hilo jambo kwa namna katika jina la Yesu, pepo achia tumbo la mke wangu, achia kiuno cha mume wangu, kihivi hivi, bila kuzama uvunje ile ngome. Watoto wapo ila wako ndani ya nini? Ya ngome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuna watu wanadhana kwamba kwa nini uchague watoto? Si uchague, kwa nini uchague watoto wa kiume? Kwa nini unataka watoto wa kiume? Kwa nini watoto wa kike nao si baraka? Ni baraka. Lakini kwenye mfumo tunatakiwa kuwa na watoto wa jinsia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsia zote. Sasa sikiliza, ukiona kuna vita kwenye uzao, ujue kuna kitu ambacho Mungu ameahidi, kuna ngome ambayo yenyewe imeshikilia, haitaki kuongezeka, kupanuka, kustawi. Kwa nini? Kwa sababu kuongezeka kwako na kustawi kwako kuna madhara makubwa kwenye ufalme ule. Kwa hiyo amekuja Raheli hakazai, mpaka anasema Yakobo, mimi usiponipa watoto ninakufa. Yakobo anasema kwani mimi ndio nazalisha? Mimi kwani ndio natungisha mimba? Sawa, pamoja na mimi nafanya nini? Nakufa sasa. Hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye alikuja kupata watoto. Lakini sasa sikiliza, akapata watoto tu wawili, Benjamini na Yusufu. Iko hivi, watu wa Mungu, ngome za kiroho kazi yake kubwa ni kupingana, ni kuwa kinyume na ahadi za Mungu juu ya wanadamu. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yamewekwa special, maalum kwa ajili ya kumpa Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ngome zinaweza kuweka mipaka, kuzuia kuongezeka, kustawi, kupanuka, unaona, kwenye maisha ya kawaida, kwenye uzao, wakati mwingine hata kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo inaweza kusababisha utasa, kuharibu mimba, vifo na kadhalika. 100, Zaburi 109, hebu turudi nyuma pale tena nikuonyeshe kitu wakati nakwenda kumalizia. Mstari ule wa 13, Zaburi 109 mstari wa 13, kama unaandika andika mpaka ule wa 16. Biblia inasema hivi: wazao wake waangamizwe, jina lake likafutwe katika kizazi cha pili. Sasa unaona anasema uzao wa kwanza, uzao wa pili, wakome hao watu wasiwepo tena. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani, yani awafute wasiwepo. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili. Yaani kuna matendo alikuwa anayafanya yule baba aliyetangulia. Kwa hiyo shetani akawamuingiza kwenye ngome, akaweka mipaka kwamba wasiongezeke, wafe. Kizazi cha kwanza, cha pili, kifika tu cha pili wafutwe, wasiwepo. Kwa unasikia unasema kwamba unajua baba yule mkubwa hakupata watoto, tunasikia alikwendaga Nairobi akazaa watoto, lakini hatujui hata hao watoto hatujawahi kuwaona. Huyu naye baba mkubwa alikuwa na katoto kamoja, halafu sasa na kenyewe kalikwenda kule kwenye machimbo ya dhahabu kule na Merelani kwenye Tanzanite, mashimo yalipokuwa yamedondokea watu, na kenyewe kakafanya nini? Kakadondoka, na kenyewe kamekufa, hakana mtoto. Kwa hiyo sasa hapa ukoo tena haupo, labda muiteni shangazi aweze tu labda kusimama kama baba. Ndio kaukoo kamefanya nini? Kameisha. Nazungumza mambo ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo. Kwa hiyo ndo haya yanaanza kutokea. Isaya sura ya 14, hebu tuende mbele kidogo. Nazungumza Shetani anaweza kuweka mipaka ya kuzuia kuongezeka, kustawi, kupanuka kwenye maisha ya mwanadamu kiroho, kimwili, kiuzao. Isaya 14 mstari wa 9 mpaka wa 19 mpaka ule wa 22. Ngoja tusome pale. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochipukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaunganishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamaraki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu. Yaani watu hao wasiongezeke wakajaa kwenye nchi. Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi, na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Maana watakuwa hawapo. Lakini nizungumze kitu cha mwisho ambacho kinaweza kikakusaidia kwa leo. Ngome zinaweza kutengeneza tabia sugu ambazo si rahisi kwa mtu kuziacha. Ngome zinaweza kuzuia mabadiliko ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngome zinaweza kutengeneza tabia. Mtu anaweza kuwa mlevi, una hofu ya Mungu, unamwogopa Mungu, unamheshimu Mungu, lakini unakuta unalewa, unafanya hiki. Ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mgomvi, mgombanishi uko kanisani na unampenda Mungu. Unaweza kuwa mzinzi, anakuwa na mwanamume huyu, mwanamume huyu, mwanamume au mwanamke huyu, mwanamke huyu, lakini huko anampenda Mungu na kuacha hawezi. Lakini wakati mwingine unaweza kukuta kwamba wewe unampenda Yesu, lakini ile ngome inawaleta labda wanaume kukujaribu, kukufuatilia. Kila umeolewa hujaolewa wanakufuata, hawana hata aibu, hawaogopi. Au mwanaume ndio wanakufuata, wanakufuata tu. Wewe unafikiri uzuri, unapendwa, kumbe uko kwenye ngome ya kipepo. Siku ukiondoka kwenye ngome, nashangaa wale walikuwa wanakusumbua hawapo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unajikuta wewe ndio unaparamia huyu, kesho yule unaparamia yule, unaparamia yule, lakini huku unampenda Mungu. Ngome kuacha huwezi, unatafuta huyu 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 huyu. Ngome hutengeneza tabia na zinaweza kuzuia mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri hapa. Na haya yote yanaweza yakawa yanatokana na maneno unaweza kulitamkiwa na mtu, au kuna tendo ulitenda likakuingiza kwenye ngome. Sasa viashiria vya kwamba uko kwenye ngome ni hivi vinavyovizungumza. Au unaweza ukawa umetoka kwenye familia. Nimegusa habari za kina Ibrahim. Unaweza kuwa umetoka kwenye ile asili yenu, umetoka kwenye asili ambayo iko kwenye ngome fulani. Na hiyo asili imetengeneza tabia fulani ambazo zinatembea kwa baba mkubwa, kwa nani, kwa nani, ndio tabia ziko pale. Ngome. Na huko kanisani unajaribu kujitoa kule, utoka kwenye asili walikuwa walevi, unajaribu kujitoa kwenye ulevi, haiwezekani. Unajaribu kujitoa kwenye tabia fulani, haiwezekani. Mpaka uvunje hiyo ngome. Hiyo ngome ikivunjika, unatoka.
Sasa unajua unaweza ukamchukia mtu wa namna hiyo, kwani mbona hivi uko hivi, mbona iko hivi, mbona hivi? Kumchukia kwako na kumsema sema hakuwezi kumtoa kabisa, mpaka utafute siri ya hicho kifungo, hiyo ngome ambayo imemzingira na kuzuia mabadiliko ambayo ungetarajia. Mtaishia kugombana, yani mtagombana tu. Sasa mwenzako kwa sababu yuko kwenye ngome anaweza kuwa juu yako zaidi ya wewe unavyofikiri. Ngoja nikuonyeshe kitu. Haleluya. Amosi sura ya 7 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Amos sura ya 7 mstari wa 12 anasema, tena Amazia akamwambia Amos, ewe mwonaji, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko. Asema, yani huyu Amos anatabiri kwenye huu mji wa Betheli. Mfalme anasema, wasimamizi wake wanasema, toka hapa wewe, sisi ukahubiri hubiri hapa, toa unabii nini hapa, nenda kule Yuda ukale mkate ulale, ukachana na sisi hapa. Huu ni mji wa mfalme, hutaki kuja kutoa unabii hapa. Lile lilikuwa ni tendo baya sana, kama la Mikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Hatutaki manabii manabii hapa. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa manabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Hiki ninachokifanya sijajipa mwenyewe. Hata kama unaniona nina udhaifu, wewe unaona kwamba sifai, sifanani na mazingira ya hapa, lakini mimi hiki nimepewa na Mungu. So wewe unavyonijaji vyovyote vile sawa, lakini mimi nilikuwa tu mchungaji na ninatunza mikuyu. Naye Bwana akanitoa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, manake alinitoa kwenye kuchunga zile kondoo, sijui ng'ombe, sijui nini, akanitoa huko. Bwana akaniambia, enenda ukatabirie watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa lisikie neno la Bwana. Wewe unasema usitabiri juu ya Israeli, wala usitoe neno lako juu ya nyumba ya Isaka. Kwa hiyo Bwana asema hivi, mke wako atakuwa kahaba mjini. Usione sasa watu mjini huko wanafanya vitu vya ajabu. Kuna neno limewaweka kwenye hiyo ngome, sio kwamba wanapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujikuta unafanya vitu unafikiri unapenda, kumbe uko kwenye ngome fulani, na kama hujagundua uko kwenye ngome. Paulo anasema hivi, kutaka kufanya jambo jema nataka, lakini nalolifanya nalifanya ile nisilolipenda. Asema nimejua kwamba ndani yangu halikai jambo jema, bali ile sheria ile ya akili zangu na dhambi inamfanya kuwa mateka. Aliye kwenye ngome huwa ni mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, anasema hasa unaweza kukutana na huyu mke wa Amazia mjini ukasema mapepo kabisa hawa wanajifanya, angalia ni kahaba huyu na nini. Usifanye hivyo. Kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu kuna ngome, yuko kwenye ngome. Kuna tabia zingine ambazo zinasimamiwa na ngome fulani kumfanya mtu kuwa chombo cha shetani, kuwa mtumishi wa shetani, lakini anafanyishwa vile vitu hata yeye nafsi yake wakati mwingine anasema kwa nini nafanya hivi, lakini hawezi kujitoa, kwani kuna ngome. Na hapo naona sasa hapa kuna neno anasema, na wana wako na binti zako wataanguka kwa upanga, na shamba lako litagawanywa kwa kamba, na wewe mwenyewe utakufa katika nchi iliyo najisi, na bila shaka Israeli atachukuliwa mbali, bali hali ya kufungwa kutoka nchi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona huyu mama Anakuwa na tabia fulani, lakini kuna neno ambalo limefanya nini? Limetamkwa. Bwana Yesu, nimewahi kukutana na kesi za watu. Unakutana na baba mmoja ana miaka karibu 56, hajaoa, hana watoto. Anaoa leo, anaoa kesho. Mwingine anaoa anakaa naye mwezi, mwingine miezi miwili na hamna mtoto. Anasema ilikuwaje? Alikwenda kufanya kazi mji fulani hapa hapa, kakutana na binti mmoja wa imani nyingine, akamapproach kwamba nitakuoa. Yule binti yeye akawa tayari kwamba naenda kuoa, lakini ghafla wazazi wake yule bwana wakamwambia, huwezi kuoa mtu wa imani nyingine na sisi, ukimuoa wewe ni wa kwako. Na wakati huo tayari walishakuwa kwenye mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akamwambia, bwana, unajua hatuwezi kukaa pamoja kwa sababu inaonekana familia yangu haijakubali jambo hilo. Kwa hiyo mimi naona. Akamwambia, sikiliza, kwa kuwa umeniacha na mimi kwetu nilikuwa nimeshawaambia kwamba nimepata mchumba, hutakaa uoe na hutakaa uzae na mwanamke yoyote. Utaoa kesho na kesho kutwa, utaoa asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wale ambao wanawake alikuwa anakaa nao labda miezi mitatu, minne, mitano, wakipata ujauzito, mimba zinatoka. Ngome. Ninaona kama mnasikitika hivi, nawafundisha kitu makini sana. Na ndio maana unaona nazungumza vitu vingine ni vigumu kuvisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona, unaweza kukuta familia inapita kwenye eneo fulani gumu sana juu ya mtu mmoja, lakini kumbe kuna nini? Kuna ngome, yuko kwenye ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yote nyinyi mmefanikiwa, mmekuwa na maisha mazuri, mnafanya vitu vinaonekana, lakini mtu mmoja amekuwa ndio mzigo, anatoka nyumba hii, anatoka nyumba hii, ukimkabidhi hiki afanye, anakiharibu, ukimsema simamia hiki, anakivuruga, yuko kwenye ngome. Nyinyi mtamchukia, kila mtu anamfukuza, sitaki nikuone kwenye nyumba yangu na nini. Ni kweli ataondoka na hamtamtaka, lakini sikiliza nikwambie, mwisho wa yote atakuja kufika mwisho, watakuja wamembeba, wanakuja kumleta. Hamtakuwa na ujanja wa kumfukuza. Kwa nini? Yuko kwenye ngome, hawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione watu wako mjini wanafanya vitu vya ajabu ukafikiri wanapenda. Wengine wanafanya kwa sababu wako kwenye ngome, ni watumwa wa roho fulani ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kaokoka anazunguka chooni kule anavuta sigara, alafu anaiminya anatupa huko kishungi. Wewe ukimkuta usimkemee kwamba angalia ulivyo, hujaokoka wewe kabisa, wewe mpagani. No. Kile sio chakula. Kwa nini haachi? Na si kwamba hajui kwamba ni kibaya, anajua ni kibaya. Kwa nini haachi? Simewahi kuona daktari anakuandikia kuvuta sigara ni ina madhara, alafu anavuta anaweka pembeni, usivute sigara. Ni daktari. Sasa unajiuliza, huyu kasoma na anatuandikia sisi, anatuisha, au yeye mwenyewe anajiua, inakuwaje? Ngome. Hebu sema ngome. Uliniambia ndonga nazifanyeni? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima zivunjike ili tuwe huru, tuishi kwenye ule mpango ambao Mungu ametukusudia. Na ndio maana Mungu anayafunua haya, anayaweka wazi kwetu. Mungu anataka kuturudisha kwenye mpango. Maana sisi duniani hatukuja kupita tu, tulikuja kuishi duniani ili kumiliki na kutawala, lakini tumpe Mungu tukufu kupitia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiri wewe unaenda kwa ndugu yako mwenzako kajenga nyumba vizuri, anakaa kwake na nini, ana vitu vile. Wewe sasa unaenda na kibibilia chako, umetoka kwenye kinyumba fulani cha nyasi, unasema Yesu anabariki, anabariki. Akiangalia kanda mbili ndo kule kwenye kisigino zimeshatoboka, kisigino kinakanyaga chini, lakini una heshima tu ya kuvaa kiatu, lakini mwiba hauzuiliwi. Maana huku nyuma huku kanda mbili imefanya nini? Huwa zinatangulia, si kwa sababu ya kusaga hivi. Anasema anasaga lami. Anakuangalia, hapo anamwambia, "Nyinyi watoto, hebu kanda mbili zile kanda mbili zile tulinunua juzi, nafikiri wageni walikuwa wanazitumia kule kwenye chumba cha nje. Hebu mpeni shangazi yenu." Alafu najisikia, alafu Yesu anabariki. Ngome. Lazima ukatae. Bwana Yesu asifiwe. Mtangazie shetani kwamba ngome zako zinaanguka. Hello. Kwa hiyo unaona ngome zinaweza kutengeneza tabia, na hiyo tabia mtu asiweze kujitoa kama hakupata msaada wa mtu mwingine, kama hakupata msaada wa neno la Mungu. Na ndio maana unaona ukija kama hapa tunawafundisha, kwa sababu ndiyo njia pekee inaweza kukutoa mahali ambapo ulikuwa hujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nimalize kwa kusema hivi, jaribu kuchunguza kwenye maisha yako, kwa nini tabia fulani imekushikilia haiwezi kukuacha? Kwa nini kuna eneo wewe huwezi kutoka pale? Uko pale, mawazo yako yote yako pale, kila wakati unawaza hicho hicho. Kwa nini unashindwa kujizuia juu ya jambo fulani? Uko kwenye ngome. Sasa ili kutoka kwenye ngome inategemea kiu yako wewe, na kukaa kwenye ngome inategemea wewe ufahamu wako. Nitakuja niwafundishe wiki ijayo Jumapili maeneo ambayo ngome za kiroho zinajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuja nikuonyeshe hivi shetani anajenga ngome kwenye eneo gani. Lakini nataka niseme hivi, hapa tulipofikia kwa leo, hebu anza kutafakari. Anza kutafakari, kwa nini eneo fulani mimi nashindwa? Inawezekana ulikuwa unashughulikia hilo eneo kama tu labda maisha ya kawaida, kama labda kuna kitu tu labda unakipenda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Kama unatufuatilia kwenye YouTube au Omega Radio, tufuatilie Jumapili, lakini yafuatilia pia kwenye YouTube. Ujumbe utakuwa unaendelea. Na Jumapili Mungu akipenda tunakuja kumalizia, na tutasindikiza hizi ngome kuzisambaratisha na ushirika wa meza ya Bwana, kwa sababu ngome zingine zinajengwa kwa kutolewa sadaka, na sisi tunaweza tukazibomoa kwa ushirika, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ni dhabihu iliyotolewa kwa ajili yetu, ndiyo Pasaka wa kututoa kwenye ngome zote za mashetani. Kama kuna kosa utalifanya kutokuja Jumapili kanisani, labda ndio hizo ngome basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tuombe maombi mafupi sana. Praise and worship, hebu panda huku juu. Na kama yuko mtu hujaokoka, kama hujaokoka, andaa moyo wako leo kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Andaa kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Ili Jumapili, Roho wa Mungu ameniambia kutakuwa na mvua za masika.
na mafuriko. Jiandae. Ninatarajia kuyaona mabadiliko kwenye maisha ya mtu mmoja hapa, awe na historia nyingine kutoka hapo alipo na kwenda kwenye level nyingine ya maisha, kwa sababu ni ahadi ya Mungu wangu kwamba takutengenezea watu, takutengenezea magiant. Kuna mahali kuna mtu anakwenda kutoka na atakuja kushuhudia mahali hapa. Fungua tu moyo wako na ujiandae. Jifanye kwamba ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe ndio uliokuwa kwenye, ndio uko kwenye ngome, na mimi nijifanye ni mimi tu peke yangu ndio niko kwenye ngome. Tukwenda kutoka. Unajua kuna watu hata likija neno la kutisha yeye yuko kawaida tu. Wamesema ngome, eti kuna ngome eti. Mchungaji kasema kuna ngome. Yupo tu. Hey, tutakuacha na ngome zako. Sisi kuna mahali tunakwenda na ni lazima tuende, hata kama shetani hataki, kwa sababu Bwana amesema wafundishe wanangu ngome. Nataka kuwatoa kwenye ngome. Hakuna anaweza kuzuia kama Bwana amesema. Hakuna anaweza kupinga kama Mungu amesema. Lazima tutatoka. Lazima tutatoka. Tutatoka kwenye ngome za mabinti zetu wasiolewe, wamekaa kwenye ngome, wamezingirwa, kwenye vyumba vya majini, anatawala maisha yao usiku na mchana. Tunatoka. Karabashekes. Tunatoka. Tangaza moyoni kwako, tunatoka. Karabase kirabakashekos. Mlete huyo kama alikuwa anatoroka na kimbia. Kuna mtu alikuwa anakimbia. Sikiliza nikwambie, ukiwa kwenye ngome mashetani watatafuta kila namna ya kutaka kukutoa mahali. Toa uondoke. Jiachie, sema imekwisha nyi mashetani, imekwisha. Iwe kwa neno, iwe kwa tendo lilitendeka, imekwisha. Jesus. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Baba inanena mema. Damu ya Yesu inatukomboa. Kweli damu ya Yesu inanena mema. Kweli inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Wakati nausikia wimbo huu rohoni, Roho wa Mungu akaniambia hivi, waambie wanangu, misingi nimeitikisa.
Ameniambia misingi ngome zao zilizofunga wanangu imetikisa. Watakaotaka kutoka watatoka, watakaojisikia kutoka watatoka. Karabashekez kurabo shakasakez. Akaniletea mfano haraka haraka, akanionyesha jinsi ambavyo Paulo na Sila walipokuwa wanaimba kwenye lile gereza, gereza likatikisika, vifungo vikaachia. Karaba shekez risokorobo sherereza kasi. Walio tayari kutoka hata leo wanatoka, wanaosubiri watasubiri, walio tayari mioyo yao wanatoka. Maana ameniambia misingi imetikisika. Nguvu ya jengo ni misingi. Kirabo shekekeraba, misingi imetikisika. Hakuna tabia, hakuna pepo, hakuna hali ya maisha inaweza kuwa na nguvu tena. Ngome, misingi ya ngome imetikisika. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Kesho yako inategemea uamuzi wako leo. Kesho yako inategemea imani yako ya leo, ndiyo itakayo kuingiza kwenye kesho unayoitaka na ile ambayo Mungu amekusudia. Misingi imetikisika, misingi imetikisika. Akanileta, akanamuona Petro wakati ule malaika ameshuka, gereza limetikiswa, vifungo vimeachiwa. Petro anapigwa ubavuni, anainuka, anatoka. Wengine walibaki mle ndani. Sikia, usikubali kubaki kwenye ngome ambayo imevunjika, imevunjika. Neno la Mungu ni nyundo, ni moto. Rikarabashe. Kama neno la Mungu limeingia ndani yako, maana yake tayari nyundo imepiga zile misingi, imepiga ile misingi ya ngome za mizimu, za majini, za pepo. Hakuna uchawi wala uganga tena utakaoshikilia maisha yako. Raba shekes. Ndio, ndio waliofungwa kwa maneno. Sema maneno haya kwa imani. Sema, Yesu, kwa damu yako ninafuta lile neno lililojenga ngome kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Lile neno na lile nuizo au ile aya iliyoshikilia maisha yangu ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Lililonijengea ngome ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, tulia kimya. Nasikia nguvu ya Mungu sio ya kawaida, iko mahali hapa, sio ya kawaida, sio ya kawaida. Ukiona wanakusumbua mashetani hao, walete huku mbele, kimbia mara moja, usibaki huko nyuma. Kuna nguvu inapita, na sio lazima iwe Jumapili. Unaweza kusema leo mimi natoka kwenye ngome yenu. Raba sheke saka. Kwa nini usubiri kesho wakati unatakiwa leo na kesho uendelee na shughuli zingine? Uendelee kuona wema wa Mungu. Ndio, pokea muujiza wako. Ndio. Imekwisha. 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 Sema, ewe ngome uliyefunga maisha yangu toka tumboni kwa mama yangu, misingi imetikisika, huna nguvu tena za kufungia maisha yangu rohoni na mwilini. Ninatoka, ninatoka, nayaona malango yako wazi, ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Maanisha, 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 maanisha. Tukuzwe Mungu ambaye uliziona ngome zilizoshikilia maisha ya mtu huyu mtumishi wako kabla wanadamu hawajaziona.
Achilia nguvu inayoweza kubomoa yale mawe na ile misingi ya miungu iliyoshikilia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka! Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, sitabaki ndani ya ngome walizobaki babu zangu na bibi zangu na wazazi wangu, kwa sababu umenitengenezea njia, kaniwekea na mlango kwa neno lako, ili nitoke kwenye ngome kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Hebu nyosha mikono juu wewe ulioko hapa, ulioko mbele hapa. Sogea mbele, sogea madhabahuni. Karabashekis. Jesus. Najua unafahamu kilichokuleta hapa madhabahuni. Hakikisha ukiondoka hapa umekipata kilichokusogeza hapa madhabahuni. Hakikisha moyo wako unatamani kukipata kilichokufanya usogee. Na unaweza kukaa wewe kule nyuma. Hakikisha karabase shekekiraba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, toka nyinyi mliokaa, mlioshikilia ngome yenu imevunjika. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kimbia, mwachieni mauti, makata, majini, pepo, miungu wote mlioshikilia maisha yake, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Fanyeni haraka muondoke, haraka. Sikusema mtikise, nimesema muondoke. Haya, toka, achia kwa jina la Yesu. Na washa moto juu yenu kwa jina la Yesu. Kimbia haraka muondoke. Mwachie, mwachie. Na achilia moto juu yenu kwa jina la Yesu. Toka, achia. Nafuta lile neno lililowafanya mshikilie maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninasimama kwenye nafasi yangu ya kikuhani, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Liwe neno la mchawi au la mganga, la miungu, nafuta kwa damu ya Yesu. Toka! Ninaifungua mikono yake, hamtakula nguvu zake tena kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, ondoka. Toka, achia. Luka, kimbia, ondoka. Imekwisha hiyo katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wewe Pendo, njoo hapa. Msogeze. Asinikimbie. Niangalie mimi, usijiregeze. Niangalie mimi, kaza uso wako kama gumegume. Wanakuachia. Umechoka. Umechoka. Haya, beba vitu vyako, ondoka. Haya, fanya haraka. Beba, ondoka. Mwachie. Achia mwili wake. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka. Haya, ondoka haraka. Haya, safari. Haya, haya, haya. Jina la Yesu Kristo. Watu wanasema wamechoka lakini hawamwachii. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu simfungue hiyo nguo. Mlete hapa. Sogea hapa. Njoo hapa.
Hakuna uganga, hawezi kuwa kafara. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hawezi kuwa dhabihu yenu. Toka! Kimbia haraka. Ninawanyang'anya. Hawezi kula nyama yenu, hata kuwa nyama yenu. Toka! Acha fahamu zake haraka. Kimbia. Na ile damu, navunja lile agano la ile damu. Toka! Ndio. Hamtachukua damu yake tena. Fanya haraka. Luka, kimbia. Toka kichwani kwake, toka kichwani kwake haraka, ondoka. Kimbia. Haya, safari. Jina la Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Funga kinywa, ondoka. Na kujua. Ondoka, funga kinywa, ondoka. Hutampata. Huwezi kumpata. Nyinyi ni wazoefu wa hii kazi, msiwe mnashikashika tu watu kama hamjawahi kuona hii kitu. Msogeze hapa. Hamtamtoa kuwa kafara. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Navuruga kiringe chenu na madhabahu zenu, nazibomoa kwa jina la Yesu. Toka! Jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Naomba msaidie yule. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako. Asante kwa ajili ya neno lako lenye nguvu kwa ajili ya maisha yetu, ili kubadilisha maisha yetu ambayo adui ameyafunga. Neema yako iwe juu ya kila mmoja ambaye ataamini na kuchukua hatua, kaonekane. Wale waliokaa kwenye ngome miaka mingi wauone wepesi na uhuru ambao Bwana unakwenda kuwaachilia kwenye maisha yao. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaiacha ibada hii mikononi mwako. Ninaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu, na tuseme amen. Sema amen.